My husband came home last week while the kids and I were in the living room watching a movie.
My husband
came home last week while the kids and I were in the living room watching a movie.
Okay.
Meru kuna nyumba zina living room ya wadau, not that. He quickly sent them to the bed and called me into another room. Na maana na room nyingine ambayo si bedroom yao.
Ndio.
Nadhani guest room hii. Kneeling, he confessed that he had impregnated a woman who is now threatening to ruin our marriage unless he agrees to send her abroad. Nitaregelea hapo kabla niendelee mbele.
Labda kuna skrechi.
My husband came home last week while the kids and I were in the living room watching a movie. He quickly sent them to bed and called me into another room. Kneeling, bwana akapiga magoti. He confessed that he had impregnated another woman who is threatening to ruin our marriage unless he agrees to send her abroad. After considering the cost, he decided that the money would be better spent on our family, and he asked for my forgiveness for his infidelity.
Mama.
Now, my dilemma is that I know this woman is lying because My husband is medically impotent.
Hana mimba.
However, I'm terrified that revealing this truth will jeopardize our marriage, as the children at home are not biologically his.
Wow.
What do you think about this lady's situation? Afanyeje?
Wow.
Amwambie tu mume wangu mtume abroad, au mume wangu wacha tu.
Wow. Hapa kuna two adults ambao wote ni wakora.
We si two, three. Mume, mke na side chick wote wakora.
Side chick hana makosa.
Si anadanganya na mimba?
What if kama si ya huyu?
Si itakuwa amemdanganyia, kwa hivyo ni ukora huo.
Kwa hiyo wakora ni watatu.
Yaani wote wakora.
Wajua mkora anajua wakora wenzake, mimi sijui, ndio maana sikuwa naelewa. Kwa hiyo kuna wakora wenzako watatu hapo.
Wakora ni watatu. As a journalist, I know there are three wakoras there.
Wow. Mwanangu afanyeje? Huyu anayetaka suluhu ni mtoto wa kike, ni mke wa huyu jamaa.
We. We.
Anajua mume wake hana uwezo wa kuzalisha.
We.
Wow.